Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda sasa tangu kipindi ambacho Konde Music Worldwide walipata heshima na kupewa heshima kubwa sana na mwanamitindo mkubwa duniani anayejulikana vema si kwa Tanzania, Afrika Mashariki ama Afrika pekee, bali ni dunia kwa ujumla. Mwanamitindo mlimbwende ambaye amekaa kiti kimoja na Kanye West, kubadilishana mawazo na Kanye West na kuwa appreciated na Kanye West, mtu ambaye kiuhalisia anajulikana duniani kwa fashions na styles mbalimbali. Si mwingine ni Miriam Odemba ambaye kwa namna moja ama nyingine alionyesha appreciation zake kubwa sana pale Konde Music Worldwide, huku akimuhusisha mwana muziki ama kijana Ibra ambaye wengi tunamfahamu kama Chinga. Ibra ni miongoni mwa vijana wapole, wastaarabu na wasio na maneno mengi sana. Utaona mambo mengi yanaendelea, kelele nyingi, lakini hutomsikia Ibra akiwa na kelele ya namna yoyote ile kwa namna moja ama nyingine. Ni moja kati ya vijana ambao wako very loyal, very calm na stuff kama hizo. Ni miongoni mwa vijana ambao kiuhalisia wanajua sehemu gani ya kunyamaza na sehemu gani ya zungumze. Sasa Miriam Odemba alizungumza wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anavi appreciate, na alienda mbele kabisa na kuzungumza kwamba alifurahi mara baada ya mdogo wake Ibra kumcheki. Alionyesha ni kwa namna gani anamthamini, lakini pia ni kwa namna gani ana moyo wa upendo juu yake. Sasa limeibuka jambo lingine zito, huku Miriam Odemba akiweka tena hisia zake wazi kabisa kwa Ibra. Je, wana date au ni kitu gani? Maana ameandika ujumbe mrefu kabisa kumwelezea Ibra, lakini bado pia ameonyesha kabisa kwamba Ibra wa Konde Gang ni mpenzi wa moyo wake. Imekuwaje na nini kinaendelea? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Nami naenda moja kwa moja kwenye ujumbe wa mwanamitindo mrembo huyu na mtu maarufu mashuhuri tuseme katika uwanja wa fashion, Miriam Odemba. Katika ukurasa wake wa Instagram anaandika asali ya Odemba, akaweka kwenye mabano rafiki. Narudia tena, asali ya Odemba rafiki. Rafiki ni mtu wa karibu kabisa, ni mtu pekee ambaye anaweza kukupa msaada unapokwama, ni mshauri wako unapohitaji ushauri unaojenga. Rafiki hatangulizi pesa mbele panapohitajika atende jambo kwa ajili yako. Anatanguliza upendo na huruma yake kwa ajili yako. Urafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila kujali ulimwengu. Urafiki ni kujitoa kwa moyo wote pasipo kujali ulimwengu utasemaje. Na pia rafiki ndo msiri wako. Je, yupi ni rafiki yako wa ukweli? Mtagi hapa aje atazame video ya rafiki, link ipo kwenye bio yangu, inakupeleka moja kwa moja YouTube. Akaweka hashtag rafiki. Anasema changing the future of Tanzania, yani kubadilisha kesho ya Tanzania. My love, akaweka alama ya kopa, akamtagi Ibra, akaandika I love you. Anasema wewe ndio rafiki wangu wa ukweli. Loves you baby. You are my best friend as well as my lover. And I do not know which side of you I enjoy the most. Nakupenda. Narudia hapa. My Ibra, akaweka alama ya kopa, I love you. Nakupenda. Wewe ndio rafiki wangu wa ukweli. Loves you baby. Nakupenda kipenzi. You are my best friend as well as my brother, my lover. Kwamba ni rafiki yangu lakini vile vile mpenzi wangu. And I do not know which side of you I enjoy the most. Na sijui upande gani wa kwako nafurahia zaidi, yani wa mpenzi ama rafiki. Sema nakupenda sana.
So nakupenda, akamaliza hivyo Miriam Odemba. Huu umekuwa ni ujumbe wa mwanadada Miriam Odemba kwenda kwa Ibra, ambaye yeye mwenyewe anachanganyikiwa kwamba aweke katika upande gani urafiki wao kati yake yeye na Ibra. Utakuja kugundua ni moja kati ya appreciation kubwa kabisa kwa Ibra ambaye imetoka kwa Miriam Odemba, ambao kwa namna moja ama nyingine wengi walichukulia kiukubwa sana kipindi tu ambacho Miriam Odemba alionyesha hisia kwa Ibra na kufurahia ile video. Issue iko hivi, Miriam Odemba aliweka wazi kwamba Ibra ni moja kati ya watu ambao walichukua namba yake kwa muda mrefu na walikaa nayo kwa kipindi, alafu hakumpigia, na anasema siku za hivi karibuni ndani ya huu mwaka akamcheki akasema, nimekucheki tu leo ili nikujulie hali, maana ni muda mrefu nimekuwa na namba yako na nilitaka nikusalimie. Can you imagine? Just on a simple message, a simple words imemfanya mtu kuweka thamani kubwa sana kwa Ibra. Imefanya kuweka thamani kubwa sana kwa mtu, kitu ambacho kiuhalisia tukienda mbele turudi nyuma ni ishara kubwa sana. Ukizungumzia Miriam Odemba ni moja kati ya wanamitindo wakubwa sana ambao wameanza kufanya shughuli za fashion, maonyesho ya mitindo nchini Tanzania kwa muda mrefu sana. Na ukizungumzia Ibra ni kijana ambaye ndo kwanza anachipukia kwenye nguvu ya muziki wa Bongo Flava, na tangu ametambulishwa Konde Music Worldwide hajawahi kuwaangusha mashabiki zake wala hajawahi kutoa kazi ambazo kwa namna moja ama nyingine zimedharaulika ama zimepuuzwa au zimewavunja moyo mashabiki zake. So hii inakuja kumpa nguvu zaidi Ibra kuendelea kufanya tena na tena, kufanya zaidi alivyofanya jana, kwa sababu yes, kuna watu walioko nyuma yake. Na hii inakuja kutupa picha pia kwa vijana ambao wanapambana mtaani kwamba sometimes you have to keep a good work, lakini pia usisahau kuwa na busara, heshima na nidhamu. Hiki kitu kilichomfanya Miriam Odemba kudata kabisa na Ibra, kuchizika na Ibra, kumfanya rafiki. Hatujui mengine ni yapi aliyomfanyia, hatujui katenda nini kwa upande wake mpaka kuandika ujumbe mzito kama huu. Maybe next time wakiamua kutuweka wazi basi watatuweka ni nini kinachoendelea, lakini kwa hapa tu inakuja kuonyesha ni kwa namna gani Ibra amekuwa kijana wa tofauti sana na wengine. Na hapa inakuja kutueleza kabisa kwamba Ibra amekuwa tofauti na watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine huenda wanafurahia mafanikio tu ama huenda wanafurahia nguvu tu iliyopo ya upande walionao wao pasipo kuangalia thamani ya watu wengine. Na tumezoea kuona mara nyingi mastaa kama hawa ukishamuonyesha appreciation, either kuna wapo ambao watakuposti tu itaishia hapo, lakini Miriam Odemba she's not the type of those girls or those stars ambao wanaweza kafanya hivyo. So far Miriam Odemba mwaka huu aliachia nyimbo yake mpya ambayo hii nyimbo anasema anaidedicate moja kwa moja kwa watu wenye udhaifu wa ngozi. Of course, I mean, tuseme ni tatizo la ngozi, albinism, na ndio ambao walikuwa wamewadedicate huu wimbo kwa sababu hata kwenye video ukiangalia ipo katika mazingira ya namna hiyo. So ni hii nasema ni moja kati ya projects ambazo nasema kurudisha kwa jamii. Kama umeshavuna vitu vingi sana na umeshakuwa mkubwa, basi kuna umuhimu wa kuigusa jamii ambayo imekufanya wewe kuwa mkubwa. Hakunaga mtu mkubwa, hakunaga msanii mkubwa, hakunaga mwana fashion mkubwa ama mtu yeyote aliye mkubwa pasipokuwa na jamii husika anayotokea. So hiki ni kitu ambacho kimemfanya Miriam Odemba arejeshe heshima, arejeshe nidhamu, arejeshe shukurani kwa jamii kupitia wimbo wake wa Rafiki. Ni maoni yako juu ya ujumbe huu mrefu kabisa ambao Ibra amedondoshewa. Je, mwanamama huyu Miriam Odemba kadata na penzi la Ibra? Je, kuna nini kinachoendelea kati yake yeye na Chinga Boy? Basi dondosha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie ufuatiliaji na wanachama mwema, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, kulike, lakini pia kudondosha comment yako. Asante.